Yes.
We just get instruction what you say.
Yes.
Kama itawezekana.
Stop this. Waziri comes back. Rudisha moto wewe. Yes. No, rudisha three phase. Sio single phase. Yes. This is a matter of life and death. You can't play with my family. This for about him. Kwani tunafanyia nini ndugu yangu? Si tunafanyia familia. Na hii moto inaenda kwa familia yangu.
Ni kweli,
Kama ilikuwa inakuja kwangu usingeongea, ningenyamaza kama mwanaume. Lakini mahali watoto wangu wanapelekwa moto na watoto wa Kenya wanapelekwa moto, hatuwezi leta ujinga.
lakini ile
Hii nani huyo hapa Kajiado? Au yani hiyo kasumba bado mko nayo, kasumba ya wazimu ya zamani.
lakini
Mnaweza ngoa kikingi ya mtu.
unajua
Can that be done today by our Kenya Power officer? You have to go home, guys. You are going home, I'm telling you. Take it from me. Siwachi, hata chairman wa nini anakuja hapa sasa hii. Chairman wa committee ya energy. He's coming here. We can't allow this to happen. This is not the Kenya we are looking for. Rudini maujinga yenu ya ODM. Hamtatuletea hapa. You can't do this. Wewe umeunganisha? Wapi Joel?
Niko hapa.
Nenda test nyumbani kama iko moto. Jalo, simu test kana wewe mwachi. Na ile iko pale, ambia hilo irudishe hapa kwa nyumbani kwangu. That is my property.
Uko na nyumba ingine pale?
Hapana, si kuna vikingi yangu imeng'olewa, imewekwa kwa lori ya Kenya Power. Na sina waya yake, irudishwe hapa sasa nyumbani. Then now we can talk from there. You don't, this is stupid, my friend. Hata wewe unaona this is stupid. By all standards, hata wewe unaona this is stupid. What about a normal Kenyan? If you can do that to me.
And you have paid everything.
Yes. Waziri ni mjinga, yeye mwenyewe aniambia atume mtu akuje kuweka alamu kuje ng'oa. Sigoro atume mwenyewe akuje iwekwe na mkuje ng'oa. You think stima yangu inawekwa na siku mbili nikiwa sina power, nikiwa ni mjinga? Mmesumbua watu wa Kitengela, hata ile inapelekea watu stima mpaka huko chini without your authority. Kwa sababu mmecorrupt hapa Kitengela, hakuna mtu anawekewa stima. Hao watu wamekaa for years without power because of corruption. Naweka transformer pale kwangu nje na nipelekee watu moto mpaka chini without your effort, without your permission. Stupid people. I'm telling you. Hamwezi kunyanyasa Wakenya. Mmeimba hii Kitengela mpaka mmetoa vitambi hapa. Hamutasumbua watu wa Kitengela tena. Take it from me. Tunaifanya kutoka juu mkiwa mmenyamaza. Ambia hiyo lori ilete vikingi yangu hapa. Oh, my friends, wewe ni in charge.
I'm not the in charge, eh?
Ambia ile lori. Yeah, ambia lori ilete vikingi yangu hapa. Nimeambia wewe ndio in charge. Tell me that.
No.
Otherwise naenda kuitoboa miguu yote sasa hii. I'm not here to play around with you. Ikuje ilete vikingi yangu hapa. Sasa hii. Mmenyanyasa hao watu hapa chini, watu wamemaliza miaka 2 stima kwa sababu ya corruption. 200,000 kila wiki. Pesa inakuja, nothing is happening. Now you think you can frustrate me? Sio lori ikuje. Who is in charge of Bloody Road? Huyu anasema ni security. Wewe ndio mwenye lori?
Mimi ni wa operations and maintenance, ndio niko na lori.
Haya, ambia mtu wa lori arudishe vikingi yangu hapa nyumbani.
Vikingi ziwekwa pale na waya.
Ya vitu yangu yote iwekwa kwangu nyumbani. Alete, alete zaidi. Na hiyo moto iunganishwe, niambiwe imewaka nyumbani. Na yule mwanamume akuja ngoja aiguse.
Unajua moto
Sitaki kujua mtu mjinga kama wewe unaniambia nini? Au unang'oaje kikingi ya stima ambayo unapelekea mwananchi stima? Umeandikwa kazi ufanye nini? Si umeandikwa kazi usabu mwananchi? The president said this. Sikiza. The president said mtu wa Kenya Power ukipata mtu ameunganisha stima, wekea yeye mita. Uhesabu uchukue pesa, si kumkata. Si president alisema hiyo kasikia na kichwa chako. These are not my instructions. You are flouting. You are flouting the instructions of the president. You are flouting the instructions of the minister. President yeye mwenyewe akasema ukipata mwananchi ameweka stima, mtu wa Kenya Power weka mita. Si ulisikia wewe? Na mbona mnang'oa vikingi?
Now itarudishwa.
Iletwe haraka.
Yes.
Na sikuje. Hii gari yako itakuwa miguu.
Itarudishwa.
Ikuje.
Itarudishwa.
Saa ngapi, my friend?
Now see, we are just over.
Si gari ikuje nione ikuje ngoja tu kurudisha. I'm not staying here ku supervise wajinga. Rudisheni vikingi yake hapa, my friend. Wewe ndio unasema lori ikuje ama nani? Wale wananiambia ni watu wa mkono. Nani si wa mkono asema ikuje? Si upige simu dereva kwa gari.
Tumetuma.
Piga simu dereva kwa gari ikuje. Hapana, can you call? Call.
Call, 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 my friend. Call. Make a call. I'm not here to joke with you guys. Piga simu, piga simu lori kuje. Piga simu, piga simu. Call, piga simu. Umetumwa na nani na kuna huu? Mniletea ule ODM yenu hapa. Piga simu lori lete pikipiki yangu. Piga simu, stupid. Piga, piga, chukua. Pigia driver simu alete. NITAKUNG'OA makende, my friend. Piga, piga yako. Ambia driver alete pikipiki yangu hapa. I'm not here to play around with you. Haraka sana. Hai, president aseme alafu mkuje mubadilishe. Nyinyi ndio nani? Ha? Rais akasema yeye mwenyewe, ukipata mtu ameunganisha stima wekea mita. Wewe si ulisikia? Na mbona mnang'oa? Ha? Mimi ni mjinga niweke vikingi 10 na mpaka nyumbani. Niko na akili mbaya. Ni vile hakuna transformer sahi in the country. In 2 weeks time transformer inakuja na wekea watu na unaweka mpaka chini huko, kila mtu apate stima hapa Acacia. Mmekula watu wa Acacia pesa, mmetosha. Stupid people. Hamwezi hangaisha wananchi. Hamwezi wananchi. Na kama mnahangaishanga mtahangaisha hapa. You are dealing with the wrong person.
Maroretie ũguo na kũrĩa thutha waku. Ndiũĩ wĩra ũgũkũrĩkia nginya rĩ.
Magũkĩanjĩtie na harĩa makorire na harĩa.
Tiga, tiga, tiga.
Unaona?
Rĩu ũrenda nginya stima rĩu. Wetha gĩko.
Iko na moto, hii iko na moto. Chungeni hiyo ingine ya red.
Harĩa nyuma ya mbere.
Iko na moto inatoka huko nje neighbor.
Nĩte.
Ni exercise ya kawaida. Naiona ikitoka, imagine huko.
Nahitaji hacksaw. Ama imetoka.
Asante madam.
Toa hii, toa hii, toa hii.
Umetuandalia meza.
Wewe.
Karibu.
Ndio kafadhili.
Mmoja hapa. Ingia hapo.
Aya, aluminium conductors nini nyingine mmeweka hapo?
Hii manini tu na
Sasa baba mita.
maandika hiyo. Hizo tuache tuchukue hizo zingine, andika hizo zingine zio ma 16
Hiyo ni ya 16 mm. Service cable.
Eh. Hii ni kama mita ngapi? Hii ni kama
Acha tu hapo.
naona 500.
Hao wako hapo.
Sasa tutatokea kwa sasa. Kia underground.
Engineer, give guidance. Hata hii tunataka kurecover. Hii amesambaza. Hii nyumba imesambaziwa. Yes, we don't want to leave it. Care conductor zako ndio hizo. Siwaangushe kitu.
Si ndio? Nanyorosha.
Hata ile nyumba ingine
Ama unasemaje? Si nilikuwa nanyorosha.
Ah, chukua ingine. Yes. Pardon? Ah, chukua ingine. Yes. Pardon?
Kaki alienda wapi?
Ah, najua Bado hujamaliza, kuna ile 16 swali kama
Bado.
Kama ni mkono.
Sasa iko sawa hivyo.
Kama ni mtoto akisema
You want to
Yeah.
Second term MP.
Ya kwanza aliingia na Jubilee. Ndani kiwaka napiga. Eh? Nani? Mpaka uone darasa litoke kama jana by the way.
Aya, aluminium conductors nini nyingine mmerecover hapo?
Hii manini tu. Na maandika hiyo. Hizo tuache tuchukue hizo zingine, andika hizo zingine zio ma 16 eh.
Hiyo ni ya 16 mm.
Ondoa mic.
Service cable.
Ondoa mic.
Eh. Hii ni kama mita ngapi? Hii ni kama
Acha tuwape.
naona 500.
Ako na sosi ingine na nyuma huko.
This man is rogue, eh?
Eh.
Nilikuwa nakwambia you, I know you. He's very rogue.
Acha nishike tu.
Ngoja hao wamalize.
Endelea tu kama unaweza.
Toa sasa.
Na ni mfupi. Anakaa Mkamba. Yaani ni mbegu fupi. Yaani wale watu short mungu.
Haya, jipangeni twende basi.
Wahũra ngari.
Kaki alienda wapi?
Ah, najua bado hujamaliza, kuna ile 16 swali kama
Security function. Like you are saying, we are doing an operation into power illegality in this particular place following an incident that happened yesterday in the evening where an engineer was roughened up seriously, a matter that is under investigation. Following that, we came to see exactly what happened, and there is an outright illegality in the sense that the beneficiary of the power in this case did not do a formal application. There is need for formal application. After the application, there is an assessment that is done where technical people ascertain or do the design on where the supply is coming from and where it's being dropped. Based on that, the next thing is a quotation. We write to you telling you we have done the design and this is the cost of the connection. You proceed to effect payment. After payment, then we proceed.
Apart from the procedure, or the procedural part of it, today you've done an operation.
Yes. Yes. Yes.
What have you been able to recover? Have you disconnected the power?
Yes.
Are you targeting some other homes around the area?
Yes.
Or is it an operation that is ongoing?
I'm targeting some other places and is an ongoing operation on the basis that it's an outright illegality, and I was winding up. In this particular case, we have been able to recover assortment of conductors, aluminium conductors. These are the conductors that bring power to respective places. We've been able to recover some service cables which drop the power, and I'm assisted by DCI, and there are people in custody. The matter is under investigation. Appropriate charges will be drawn in accordance to Energy Act number 19 of 2001, no, not 2001, and of 2019. Appropriate charges will be done in accordance to that provision of the law. Nafanya kazi kwa security function Kenya Power. Hii ni kazi inaendelea ya kutoa connections za stima zimewekwa haramu. They are dangerous sababu zinaweza hata choma, ile inaitwa electrocution kwa kizungu. And mwenye hapa tunang'oa sababu alikuwa na tatizo na wafanyikazi wa Kenya Power, aliweza kusamba injinia moja makofi, ambaye ni kesi inashughulikiwa na polisi ya jinai. And kufuatia hayo tukaangalia na tumepata ni kweli hii ni stima imewekwa kwa njia ya haramu. Ya, hii ni njia ni stima imefanywa kwa njia ya haramu, na tunaendelea kuhimiza wateja wafanye the normal application na tuwapatie stima kwa ile njia inafaa, sababu ile imewekwa ni hatari na hizi ni vifaa zimeibiwa, sababu kama ile mita tumepata hapa inatoka mahali pengine, na hapa ni Kitengela. Tumeangalia tukapata imetoka kwa kaunti ingine, sio hata Kajiado. Kitengela iko Kajiado County na hii imetoka kaunti ingine.